Wa Goma uliopo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekuwa tena kitovu cha mzozo wa kikanda uliodumu kwa miongo kadhaa. Mji ambao unapatikana kwenye ufuo wa kaskazini mwa Ziwa Kivu kwenye mpaka wa Rwanda, ukiwa kitovu muhimu cha kisiasa na kibiashara. Mji huo una watu zaidi ya milioni 1 na kuufanya kuwa moja ya miji yenye watu wengi zaidi Kongo, ambapo kutokana na udongo wake wa volkano wenye rutuba ya kihistoria, mji huo umekuwa kituo cha biashara chenye shughuli nyingi na nchi jirani ya Rwanda. Goma ni mojawapo ya miji mikuu ya uchimbaji wa madini inayosambaza madini yanayohitajika sana kimataifa kama vile dhahabu, bati, cobalt na coltan, na ina barabara muhimu za kimikakati za usafiri wa barabarani na angani. Pia ina kambi kubwa ya walinda amani wa Umoja Mataifa, suala ambalo limevutia biashara nyingi, mashirika ya kimataifa na balozi mbalimbali. Utajiri wa Goma unaifanya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumiliki asilimia 70 ya madini ya cobalt duniani, madini muhimu katika kuwezesha betri za lithium ion katika simu za mikononi, magari ya umeme na aina nyingi za sigara za kielektroniki. Mapigano kati ya kundi lenye silaha linalojulikana kama jina la M23 na jeshi la Kongo yamezidi katika eneo hilo na kufanya wakimbizi zaidi ya watu 40,000 mwanzoni mwa mwaka huu. Jina la M23 limetokana na makubaliano ya Machi 23 mwaka 2009, siku ambayo waasi hao walisaini mkataba uliomaliza migogoro kati ya chama cha CNDP na serikali ya Kongo, mgogoro ambao wasuluhishi wake walikuwa ni Rais Obasanjo wa Nigeria na Rais Benjamin William Mkapa wa Tanzania. Mkataba huu ulipitisha azimio la kumaliza mapigano kati ya chama hicho na serikali ya Kongo na kwamba chama hicho kitambulike kama chama cha siasa na waasi wa M23 wajumuishe katika jeshi la Kongo. Kundi hili la M23 ni kundi lenye silaha ambalo lilijitenga na jeshi la Kongo miaka 10 iliyopita kwa madai ya kuwalinda Watusi ambao kwa muda mrefu walikuwa wakilalamikia mateso na ubaguzi. Tishio la vita vipya vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaweza kuvuruga ugavi wa kimataifa, kupanda kwa bei na kusababisha uhaba katika tasnia ya teknolojia na nishati safi. Rwanda imekuwa ikiliunga mkono kundi la M23 ambayo pia inaongozwa na Watusi, jambo ambalo serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha mara kwa mara, huku ikiituhumu Kongo kwa kuhusika na mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 dhidi ya Watusi na Wahutu. M23 wamekuwa wakichukua udhibiti wa maeneo mengi zaidi katika eneo la mashariki kuliko hapo awali, ambapo wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema Rwanda ina hadi wanajeshi 4,000 wanaofanya kazi pamoja na M23 mashariki mwa Kongo DRC. Mji wa Goma umeshuhudia mapigano mapya licha ya Rais wa Kongo Felix Tshisekedi mwaka 2023 kuahidi kwamba mji huo hautatekwa kamwe na waasi hao. Ahadi zake za kuhakikisha kuwa mji huo hauna waasi zilikuwa juu ya orodha yake ya ahadi kwa watu wa Kongo. Mapigano hayo yameifanya Kongo kukata uhusiano wake na nchi jirani ya Rwanda, jambo ambalo limesababisha onyo kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwamba mzozo wa sasa unaweza kuhatarisha na kuongeza kwa vita ya kikanda. Wakati wa M23 inasonga mbele katika eneo la mashariki, maelfu katika vijiji vidogo wanayahama makazi yao na kuelekea katika hospitali za karibu huko Goma, jambo ambalo linawaelemea. Shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limeonya juu ya kuongezeka kwa hatari kwa raia huku jeshi la Kongo likipambana na waasi wa M23. Kundi la misaada ya kibinadamu linaituhumu pande zote mbili kwa kutekeleza unyanyasaji mkubwa dhidi ya raia. Mimi ni Mauri Bashmesh wa AL MUBASHARA TV.